Ya lugha, yaani sarufi. Tunaangalia isimu jamii na tunaangalia fasihi simulizi. Swali la kwanza, andika sauti zenye sifa zifuatazo. Kikwamizo siguna cha kakaa gumu, hiyo ni sh ama sh. Kuna kipasuo kwamizo cha kakaa gumu, hiyo ni ch ama cha. Irabu ya nyuma wastani, hiyo ni o. Nazali ya kakaa laini, hiyo ni n. Weka shanda katika neno lifuatalo ili litoe maana mbili tofauti. Unaweka hivi, unaona hapa walakni inaleta dosari, inaleta kasoro ama inaleta ila. Walakni inaleta hiyo ni kiunganishi. Ni sawa na kusema lakini. Tunga sentensi moja ukitumia nomino katika ngeli ya uya pamoja na kiunganishi kiashiria kisisitizi cha karibu. Ugonjwa huu utamfisha. Katika wingi, magonjwa yaya haya yatawafisha. Onyesha mofimu katika neno hili aliyemcha. A ni nafsi ya ngeli, li ni wakati uliopita, ye ni kirejeshi, m ni yambwa, cha ni mzizi, a ni kishio. Kamilisha sentensi ifuatayo. Ukimpiga utastakiwa na kuchukuliwa hatua kali. Usipompiga utastakiwa wala kuchukuliwa hatua kali. Andika sentensi ifuatayo kulingana na maagizo. Andika sentensi ifuatayo kulingana na maagizo. Ukapewa sentensi, mwanafunzi huyo alipita kwa vile alisoma kwa bidii. Mwanafunzi huyo alipita kwa vile alisoma kwa bidii. Itakuwa anza, unaambiwa anza kwa nomino ya kitenzi jina. Kwa hivyo itakuwa kupita kwa mwanafunzi huyo kulitokana na kusoma kwake kwa bidii. Swali linalofuata unaambiwa changanua sentensi ifuatayo kwa kielelezo cha mishale. Mama na nyanya walinunuliwa jonzi za viatu na baba. Hivi utakuwa na sentensi, na kama kawaida sentensi huwa na kundi nomino na kundi tenzi. Na kama tunavyosema ni kwamba shughulikia kundi nomino kwanza. Kama vile unaona hapa kundi nomino ina nomino mama na kiunganishi na ina nomino ingine nyanya. Nomino itakuwa ni mama, kiunganishi kitakuwa ni na, nomino ya pili itakuwa ni nyanya. Kundi tenzi ina kitenzi, ina nomino, ina kihusishi, ina nomino, ina kihusishi na ina nomino nyingine. Kwa hivyo kitenzi kitakuwa ni walinunuliwa. Nomino itakuwa ni jonzi, itakuwa ni jonzi. Alafu kihusishi itakuwa ni za, alafu nomino nyingine itakuwa ni viatu, alafu kihusishi itakuwa ni na, alafu nomino nyingine itakuwa ni baba. Kama mwanafunzi unafaa kujua jinsi ya kuchanganua sentensi kwa njia mbalimbali kama vile mishale, matawi na masanduku. Hizo njia tatu, moja huenda ikaja katika ule mtihani wa KCSE. Kwa hivyo la muhimu sana ni wewe kuangalia mifano, kufanya mazoezi ya kuchanganua sentensi kwa kutumia njia hizo tatu. Manake wakati mwingine utapata swali hili huja kwa alama tatu. Alafu unaambiwa ngoma hizo zitakuwa zimehifadhiwa ziuzwe mjini. Unaambiwa andika sentensi ifuatayo katika ukubwa. Mtoto aliwaua nyoka kwa kupiga na alama ya like na alama ya kengele.
Subscribe vichwa.
Kwa hivyo unaambiwa mtoto aliwaua nyoka kwa kuwapiga vichwa. Hii itakuwa toto liliyaua manyoka kwa kuyapiga majichwani, ama jitoto liliyaua majijoka kwa kuyapiga majichwani. Hiyo ndio hali ya ukubwa. Sentensi kama hii ama sentensi ambayo umeambiwa andike ukubwa ama undogo, utapata katika mtihani. Kwa hivyo fanya marudio katika kidato cha kwanza na cha pili. Eleza sifa za sajili ya hoteli. Sajili ya hoteli huwa na sifa gani? Pana matumizi ya msamiati maalum kama vile karanga, ng'ombe, chapo. Huwa ni lugha ya ucheshi na utani. Kuna matumizi ya misimu kama vile ukimanga ama surwa. Kuna matumizi ya kuna kuchanganya ndimi. Ni lugha isiyo sanifu kama vile ukimanga. Huwa na sentensi fupi wakati mwingine. Huwa na chuku kama vile ukimanga utaona daktari kwa miaka 10. Kuna utohozi kama vile sosi. Kuna ni lugha ya maswali kama vile nani kuku. Hutumia urudiaji kama vile nani ama nini. Alafu mwisho kuzungumza moja kwa moja kwa mteja. Kuna mazungumzo ya moja kwa moja kati ya mhudumu na mteja. Kwa hivyo kuna yale mazungumzo. Huwa tunasema kwamba isimu jamii ni kama ni alama za bure. Manake ukiulizwa sajili, ukiletewa kifungu usome halafu utoe sifa, ni kazi rahisi sana. Manake utatambua kama ni sajili ya mtaani, sajili ya hospitali, sajili ya sokoni. Hizi ni kama ni alama za bure kama umejitolea na kujua sifa za lugha mbalimbali. Unaambiwa eleza sifa za urafa. Tumefika katika fasihi simulizi. Urafa. Urafa huwa ni hadithi za wahusika wanyama. Wanyama hupewa tabia za binadamu na hutoa maadili ama maonyo kwa namna ya kuchekesha ama njia isiyoumiza. Huwa na ucheshi mwingi, hutoa matumaini kwa wanyonge. Eleza umuhimu wa fomula ya kuanzia ama mwanzo maalum. Kwa nini kuna njia ya kuanzisha hadithi ama vitendawili ama mafumbo? Mbona ile hutumika? Kwanza hutumika makini ya hadhira. Pili, kutambulisha mtambaji kwa hadhira. Tatu, kuashiria mwanzo wa hadithi. Nne, kutoa hadhira kutoka ulimwengu halisi hadi ule wa hadithi. Alafu pia kuleta fantasia. Alafu mwisho ushirikisha au uleta hadhira na mtambaji pamoja.
Somo la leo tunazama katika kuangalia maswali ya Kiswahili. Tuna sarufi, tunaangalia isimu jamii na tunaangalia fasihi simulizi. Video hii ni muhimu sana kwa sababu inaangazia sehemu tatu. Kama ni wakati wa kwanza kutazama video zetu, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Tunawashukuru subscribers wetu. Swali la kwanza, tambua nomino katika sentensi ifuatayo. Baba yangu atawania uongozi mwezi Agosti. Baba nomino ya kawaida, uongozi nomino dhahania, mwezi nomino ya kawaida, Agosti nomino ya pekee. Andika sentensi ifuatayo kwa undogo. Ng'ombe wa nyumba yetu amekula mboga, itakuwa kigombe cha kijumba chetu akimekula kiboga. Unaambiwa andike kwa udogo. Udogo. King'ombe cha kijumba chetu kimekula kiboga. Tumeenda katika sehemu ya isimu jamii. Hii sehemu ina alama 10.
Eleza dhima ya lugha ya Kiswahili. Eleza dhima ya lugha ya Kiswahili ama umuhimu wa lugha ya Kiswahili. Kwanza, hutumiwa katika mawasiliano. Pili, Kiswahili hutambulisha jamii. Tatu, huhifadhi utamaduni wa jamii. Ingine, husaidia kutatua mizozo. Hutumiwa katika biashara, hivyo kukuza uchumi. Hutumika katika maendeleo ya dini kama katika mahubiri. Alafu hutumiwa katika sanaa ama kuleta burudani ama katika kuburudisha. Swali kama hili unaweza ukalipata katika mtihani wako. Pia unaweza ukaambiwa eleza matatizo yanayoikumba lugha ya Kiswahili. Hiyo pia ni isimu jamii. Pia unaweza ukaambiwa utaje lahaja za Kiswahili. Hayo maswali yote unaweza ukayapata, na kwa hivyo arudi katika kufanya marudio ya kina. Kwa kufanya vile utakuwa katika nafasi ya kupita mtihani wako. Swali linalofuata, taja, unaambiwa taja kaida tano za lugha. Taja kaida tano za lugha. Swali hili hurudiwa sana katika mtihani. Kaida za lugha ni kama vile cheo, mtu huzungumza kulingana na cheo chake. Kuna tabaka, lile tabaka la matajiri utapata wanataka kuongea sana Kiingereza. Wale wa tabaka la chini wanaongea lugha ya Sheng. Mada, lugha hubadilika kulingana na mada ambayo inazungumziwa. Madhumuni au lengo. Kwa mfano, mtu akizungumzia mambo ya mahakamani ataongea mambo ya mahakamani. Kama ni mhubiri atatumia ile lugha ambayo inalenga mahubiri. Muktadha wa mazingira, kama ni shuleni kuna lugha ya shuleni, kuna lugha ya hospitali, kuna lugha ya matatu. Hali ya mtu, kama mtu ni mgonjwa ataongea polepole, ni tofauti na mtu ambaye amechoka. Kwa hivyo hali ya mtu ama mtu ambaye ametulia. Idadi ya lugha anazozijua mtu, kuna jinsia, wanawake hutaka kuzungumza sana ama msamiati wanaotumia ni tofauti na ule wanaume wanatumia kwa kiwango fulani. Alafu malezi, kama mtoto amelelewa kwa matajiri, ilikuwa na alama 20.
Ataongea.
Hapa tumeandika alama 5 kimakosa, lakini yale maelezo tumetoa hapa ni alama 20. Naambiwa tofautisha kati ya fasihi simulizi na fasihi andishi. Fasihi simulizi huhifadhiwa akilini, ili hali fasihi andishi huhifadhiwa kwa maandishi. Pili, fasihi simulizi huwasilishwa kwa hadhira hai, ili hali fasihi andishi kwa maandishi. Hadhira haionani ana kwa ana na mtunzi. Tatu, fasihi simulizi ina hadhira tedi, ili hali fasihi andishi ina hadhira tuli. Alafu kuna hadhira ya fasihi simulizi ni pana, ili hali ya fasihi andishi ni finyu. Hapa vile tunajaribu kusema ni kwamba vitabu huandikiwa hadhira tofauti tofauti. Kuna vitabu vya watoto, kuna vitabu vya watu wazima, kuna vitabu vya Injili, vitabu vya maelezo ya kisayansi. Kwa hivyo utapata kwamba ile fasihi andishi huwa na hadhira finyu, lakini ile fasihi simulizi huwa na hadhira pana. Kama ni kitengo cha hadithi, unaweza ukasimulia watoto hadithi, watu wakubwa hadithi ile ile na iwapendeze. Ndio maana tunasema kwamba hadhira ya fasihi simulizi ni pana, ilhali ile ya fasihi simulizi ni finyu. Twende katika tofauti inayofuata. Fasihi simulizi hubadilika kimaudhui na kimuundo kutegemea fanani, ilhali fasihi andishi haina nafasi ya mabadiliko hadi
Toleo jipya litakapotolewa. Hapa vile tunasema ni kwamba huwezi ukabadilisha kitabu kama kimeandikwa, kimeandikwa. Kubadilika kwake labda toleo lile ambalo litatolewa wakati ujao. Lakini fasihi simulizi hubadilika. Kama ile hadithi ya sungura unaweza kusimuliwa na mtu fulani na ukisimuliwa na mwingine ikawa ni tofauti. Kwa hivyo inabadilika badilika. Alafu kuna fasihi simulizi ni kongwe ama ni ya zamani sana kuliko ile fasihi andishi. Nikikusomea inasema fasihi simulizi ni kongwe kwani ilianza pamoja na binadamu, ili hali fasihi andishi ilianza baada ya kubuniwa kwa maandishi. Alafu mwisho, fasihi simulizi ni mali ya jamii husika, ili hali fasihi andishi ni mali ya mtu binafsi. Kwa hivyo tumezungumzia mambo tofauti tofauti katika video hii. Ni matumaini yetu kwamba umenufaika, na iwapo maswali haya ambayo tumeyazungumzia yataletwa katika mtihani wako, utakuwa katika nafasi ya kupata alama zote. Tunakukumbusha kubonyeza alama ya subscribe kama wewe sio subscriber wa chaneli hii.